Ndugu zangu, pamoja na kuwepo kwa korona, lakini bado fedha hazijasimama katika kuletwa mashuleni. Hizi ni milioni 795 ambazo zimekwisha letwa na Mheshimiwa Rais, na wenzetu wanajeshi JKT Itende wanajenga kwa shilingi milioni 142, na mpaka sasa shule pamoja na kamati yoyote wamekwisha tumia kama shilingi milioni 50 kwa maana kununua vifaa. Shule hii ina uwezo mkubwa sana kubeba wanafunzi wengi. So far mpaka sasa ina wanafunzi 1486 na ina walimu wa kutosha. Lakini tunataka shule hii iwe ni kioo kizuri kwa jamii zetu, kioo kizuri katika mkoa wetu wa Mbeya. Sasa nitoe wito kwa mkuu wa shule kwamba shule hii na fedha hizi, wapo baadhi ya watu ambao wanasema Mbeya Rais Magufuli hakuna kitu alichokifanya. Naomba kiwe kama kituo cha utalii na cha mafunzo kwa wazazi wabishi ambao bado hawajaamini kama rais anafanya kazi Mbeya. Hizi ni milioni 795. Tunaloleza imekwisha karabatiwa si chini ya milioni 900. Tunaiunga imekwisha karabatiwa si chini ya bilioni. Na shule zingine nyingi ambazo Mbeya imekwisha pokea. Kwenye sekta moja tu ya elimu, fedha nyingi sana zimekwisha fika. Kwa hiyo nitoe wito kwako mkuu wa shule, nidhamu kwa wanafunzi wetu. Mwanafunzi yoyote yule ambaye ataanza kufanya fujo, kuvunja vioo, kufanya kazi yoyote ambayo inaharibu taswira ya usafi wa shule yetu, ndugu yangu, wanajeshi hao watarudi hapa na watapachafua hapa, kwa sababu walijenga kupafanya pawe safi, na watarudi tena kwa ajili ya mwanafunzi ambaye analeta ujinga. Kwa hiyo nikupeni hiyo tahadhari na wazazi wote. Na hii fence nimeiona huku sasa imechakaa, ijengwe kwa fedha za wanafunzi. Wale ambao wanakuja kuchelewa, wanakuja kwa wamefanya makosa, wanakuja wamebomoka kioo, adhabu yake iwe ni kujenga tofali nyingi kabisa za kwa ajili ya shule yetu. Hiki ni kipindi cha ujenzi wa nidhamu kwa wanafunzi wetu. Kwa lengo gani? Tunataka angalau tukifika kwenye karne ama kizazi fulani tupate viongozi bora walioonywa wakiwa hapa chini. Lakini leo tukiwachekea watoto wetu hapa chini, hatuwezi kuwa na kizazi bora, hatuwezi kuwa na viongozi bora hii hapo kesho. Kwa hiyo naomba wote tuwe wakali katika kuifanya shule yetu kuwa bora, lakini kuwa bora zaidi kinidhamu na kuwa bora zaidi kitaaluma.
Naitwa Margaret Haule, mkuu wa shule wa Mbeya Sekondari, na wageni wengine karibuni sana Mbeya Sekondari. Tunashukuru sana kwa msaada mkubwa ambao serikali imetuletea milioni 795,419,000 na shilingi 22 na senti 86 kwa ajili ya ukarabati. Jumla hii shule ina umri wa miaka 58 tangia imejengwa. Kwa hiyo uchakavu ulikuwa ni mkubwa sana sana. Kwa hiyo mpaka sasa tulipofikia tumewapata JKT ambao ni wenzetu wa mafundi wanatujengea shule, wanatukarabatia kwa jumla ya shilingi milioni 142,470,000. Kwa hiyo katika ile milioni 795 tumebakiwa na milioni 652,677 kwa ajili ya kununua material, na mpaka sasa tumeshatumia milioni 52,845,000 kwa ajili ya kununua simenti na kuwalipa mafundi kama malipo ya awali. Na material mengine bado yanaendelea. Material yote yapo site, kwa mfano simenti ipo tayari, mbao zipo, na vifaa vingine vya umeme vipo, na vifaa vyote vya maji vipo. Na tunashukuru wenzetu wa JKT kazi zao kusema kweli wanaenda kwa haraka sana kuliko tulivyokuwa, spidi yao ni kubwa kuliko tulivyokuwa tunatarajia.